Hello, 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 rafiki na mwanafamilia wa Next Level Mentality. Karibu tena kwenye wiki nyingine ambapo tunaanza wiki mpya na episode mpya kabisa kujifunza nini Mungu anataka kuzungumza nasi siku ya leo na wiki hii yote. Endelea kuwa sehemu ya darasa hili. Kama ilivyo ada na kushauri, share content hii na mtu mwingine, mwalike awe sehemu ya darasa hili. Umebarikiwa sana unapoendelea kufuatilia mpaka mwisho. God bless you and karibu darasani.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa kutupa nafasi tena ya kujifunza. Tunaomba na kupokea kwamba maarifa ya neno lako yanatembea kwa urahisi zaidi. Tunapokea neno liwezalo kutujenga na kutuimarisha juu ya ukuaji wetu wa kiroho. Tunaomba na kupokea kwamba kila mmoja anayesikia anaimarishwa na kuwa bora. Neno hili linakuwa ufunuo kwenye moyo wake kiasi kwamba anaweza kufanyia kazi na kuwa na matokeo kwenye maisha yake. Katika jina la Yesu, amen. Yeah, welcome to our Thursday session. Nafikiri siku ya nne leo baada ya kuanza series mpya ili nikue kiroho, spiritual growth, na nawezaje kukua kiroho, baada ya kumaliza na mambo ambayo tumepokea tulipoamini kwenye somo la Introduction to God's Plan for Salvation, yale mambo 18. Lakini tulisema ukuaji wa kiroho ni zao la mambo kadhaa ambayo yanatujenga, na lengo la ukuaji wa kiroho tusema ni kumfanania Kristo katika ufahamu na mwenendo wetu, utendaji wetu wenye huduma na ubora kwenye fikra zetu na mafundisho, kama ambavyo tulisoma kwenye sehemu kadhaa. Lakini jambo la kwanza ambalo ni primary kabisa, ni la kuanza nalo unapofikiria ukuaji wa kiroho ni kujifunza. Kumwamini anatakiwa kujiidentify kama mwanafunzi kwanza. Mwanafunzi kwanza. And I can say sehemu kubwa ambayo ina changamoto kwenye kanisa leo ni kwamba we don't associate Christianity with learning. Hata ukionekana uko serious unajifunza, unaonekana kama vile umekamia sana. Yaani hata tu kusoma soma Biblia utaambiwa hivi unataka kuwa mchungaji. Kwa Mkristo, an average Christian hasomi, hasikilizi, hajifunzi. Ni wale wa kufuta Biblia Jumapili asubuhi. Dora, umeshajiandaa hapa, ibada imefika. Kila mtu anatungua Biblia yake mahali alipoweka, kwenye kabati la nguo, kwenye kabati la nini, au kama ameweka chini ya kitanda kulaza kichwa, ili mapepo yanapokuja yamkute Biblia iko chini pale asimvamie. Unaona? Kwa hiyo mtazamo wa Kristo juu ya kujifunza hasa mambo ya Mungu imepita dirishani. Lakini jambo la msingi kwenye ukuaji wa kiroho ni kuwa mwanafunzi. A disciple. A disciple kabisa. Kwa hiyo hakuna mwamini anaweza kukua kiroho kama hajifunzi. Hakuna. Hakuna. Umeona? Kwa sababu tulisema ukuaji wa kiroho ni pale ambapo you realize what you have in Christ and you walk with them. Sasa it might take some time. Nikasema inaweza kachukua muda kama haulishwi au haujifunzi, unakuwa Mkristo mwenye miaka 40 ambaye ni mchanga. Nakumbuka? So time yenyewe haitoshi kumfanya Mkristo akue without proper feeding, kama hali sawa sawa. Kwa hiyo hakuna mtu anakuwa kiroho kama hafundishwi au hajifunzi. Kwa hiyo lazima kwanza kila mwamini au kila Mkristo awe intentionally mwanafunzi. Tuko sawa? Tuko sawa? Ndio maana kwenye rendering ya Mathayo, kwenye agizo kuu, kwenye Mathayo 28 mstari wa 18 hadi 20, yeye mwenyewe amepoint out kabisa ya kwamba Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Go and teach all nations. Ile neno teach na Kiswahili wameamua kuitafsiri, wamesema kuwafanya kuwa wanafunzi. Matheteuo, which is actually making disciples.
Akasema mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na kuwafundisha. Umeona maagizo eh? Mstari wa 20, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Kwa kwenye agizo kuu kuna content ya kufanya wanafunzi. Iko sawa eh? Kwa namna gani? Mstari wa 20, kwa kufundisha. Sasa hii inaweza ikawa practically done kwenye local churches, kwamba lazima mtu awe mahali ambapo anafundishwa. Na ukiangalia maana ya kuwafanya wanafunzi pale, actually ni neno deep kidogo Kigiriki, ni neno matheteuo, ambayo ni kitendo cha kuwafanya watu kwa wanafunzi, matheteuo, ambayo ina maneno ambayo yanatumika kishule shule kabisa. Nikufungulie pale Mathayo 28 mstari wa 18. Afikiri anasemaje? And Jesus came and spake unto them saying, all the power is given unto me. Alafu 20 anasemaje? Go ye therefore and teach. Hiyo ndo neno teach pale ni tofauti na teach ya 20 kwa maana ya kwa lugha ya asili. Kiingereza King James Version wametumia kote teach and teaching. Sawa eh? Ukiangalia unafikiri zina maana moja, though zina maingiliano, lakini moja maana ya teach ya kwanza ni matheteuo, ambayo maana yake to make disciples. Alafu maana ya pili teaching kwenye mstari wa 20 kuwafundisha ni neno didasko, maana yake the actual act ya kufundisha. Ni kama hapo nafanya didasko. Haina maana kila anayefanya didasko anafanya matheteuo. Nimesema naweza nikatumia neno teach kumaanisha matheteuo, naweza nikatumia neno teach kumaanisha didasko. Iko sawa? Iko sawa? Lakini nikija nikifundisha hapa siku moja, nimefanya nini? Didasko. Nikiwa nafundisha watu intentionally for a long time kwa ajili ya kuwaimarisha kiroho, sifanyi didasko tu. Nafanya nini? Matheteuo. Ni ile ambayo you disciple them, you teach kwa ajili ya kugroom, kwa ajili ya kutrain ukiwa na target. Lakini kwa mfano mtu ambaye anazunguka kwenye makanisa, anaenda leo yuko kanisa fulani anafundisha, anaenda sehemu na kanisa lingine, huyu hafanyi matheteuo. Anafanya nini? Didasko. Umeelewa tofauti eh? They are all kwenye Kiingereza watumia neno teach. Lakini the teaching ambayo ni kudisciple ni lifetime, iko deep kuliko nini? Didasko. Didasko ni pale ambapo mtu anafundisha kama anafanya hapa. This is didasko. It can be one time, lakini matheteuo cannot be one time. Tuko sawa eh? Tuko sawa? Ni pale ambapo una raise watu. When you didasko zaidi mara nyingi na wanafunzi unaenda deep. Una deal mpaka mambo mengine, unaulizwa maswali, sometime una check na application ulichofundisha. That's not normal teaching. That's not didasko. Hiyo ni matheteuo. Hiyo ni to disciple. Sawa? Lakini kwenye content ya disciple matheteuo kuna nini? Actually imebeba maneno kama pupil. Hivi inaitwa pupil au pupil au pupil au populize. Itakuwa moja hapo kati ya. Zamani tulikuwa tunasema tukiwa sekondari nasema tusiitane pupil. I'm a student, I'm not a pupil. Tukifika chuo kikuu nasema I'm a scholar, I'm not a student, I'm not a pupil. Sasa, okay. Ukifika chuo kikuu nani masters tutatafuta pa kuita hapo. Kwa hiyo ni maana yake ni to enroll somebody as a scholar. Umeona? To instruct or to teach. Ukiona neno ku enroll somebody as a scholar, basically inatakiwa kuwa na syllabus. Si ndio eh? Ukishatumia neno scholar, inaonyesha it is something systematic. And I'm telling you something ambayo shetani ametupiga, sio ametupiga. Nikiaga ametupiga ina maana nimekaa ndani. Ila anasema kwa maana ya watumishi kugeneralize. Watumishi wengi we hate syllabus. We feel unspiritual kuandaa somo la kufundisha Jumapili au kuwa na masomo ya kufundisha mwaka mzima. Wengi nafikiri ni utamaduni umetengenezwa hapo tu ya kwamba hatutaki systematic learning. Tunataka usiku unaangalia kumetokea ajali ndio unatoka nayo Jumapili.
Baada ya Jumamosi kuja na amsha amsha. Mungu anaipiga hii nchi. Unapiga nayo hapa. Unatembea nayo, unatambaa nayo mzee. Inakuwa somo la wakati. Unaona eh? Unaangalia tu what is trending. Vile ambavyo vinagusa watu at time T. Muda huo vina make sense. Inaonekana kwamba yani mtumishi leo alisema mambo yani ametugusa sana. Umeona eh? Umeelewa maana yake? Like, can I have a syllabus kwa ajili ya mwanafunzi mpya mpaka akaimarika? Can I have something I need to cover this year ambao nakomaa nayo mpaka nimalize? That's scholarly. That's scholarly. Aiondoi part ya kwamba ni spiritual activity yet scholarly. Sawa eh? Ukionekana unafundisha like unaeleza, unachambua, sema you are becoming more theological. What is theology? Theology is a study of God. What is wrong with that? So you want to become, you don't want to become theological. Unataka kwa nini? Kinyume cha theological ni nini? Umeona shida eh? Kwa hiyo it can be systematic. Mtu anafundishwa, anachambuliwa maandiko hatua kwa hatua. And Jesus practiced that. Na tunaweza tukaangalia huko mbele pia. Yesu alipractice hiyo ya kufundisha systematic. Ukiangalia mahubiri ya Yesu, it was very systematic. Wangapi wamewahi kusoma mahubiri ya mlimani pale? Sermon on the Mount. Notes zimepangwa zile. Umesoma Yohana 10 alipokuwa anachambua, anaongea habari mimi ni mchungaji, kondoo, nini na nini, mpaka nautoa uhai wangu. That's imepangwa kabisa. Umeona? Umeangalia speech za mitume. Umeangalia speech ya Stefano kabla jiwe halijatua. Wakati hajapigwa jiwe. Imepangwa, ameanza kuchambua tangu mwanzo. Umeangalia speech ya Petro kwenye Matendo ya Mitume 2. That person must be scholarly. Yaani hakuna haiyomkini, haiyomkini. Ni shule zimepangwa pale. Unaona eh? Umeangalia kwenye Matendo ya Mitume 13 mbele ya kwenye sinagogi, Paulo wakati anachambua. Anachambua kabisa kuanzia akaja Zaburi, akahusisha Zaburi na nani? Na ufufuo wa Yesu Kristo. That's scholarly. Umeona eh? Nani mwingine? Okay. Hata ukicheki nyaraka kwa mfano, ngoja niseme waraka ambao naonaga umeenda deep sana. Waraka kwa Ibrania. Umeona ule waraka uliko systematic. Very systematic. Imeanza kumuelezea Mungu. Halafu ikaanza kumchambua Yesu Kristo from the creation of the world. Alafu akaanza kumfananisha, akapanga kabisa, akaanza kufananisha sijui nani na nani, akaja akachanganya na Musa, akaja kwa Haruni na akaja mpaka vifaa vya hekaluni. Yaani mpaka unaona mwishoni mtu anafika conclusion. That's a, ngoja nitumie lugha academic. That's a paper. Hiyo ni paper presentation kabisa. Unaona eh? Unaona mtu anapanga kabisa in Christ realities, alafu mwishoni anachomoa na mwenendo, alafu anafunga na nini? Na barua. Ukisoma zile barua, ni barua kabisa zinazoandikwa siku zote. Imeanza na salamu. Umeona eh? Kwa sio kama naelewa eh? Kwa hiyo ni scholarly, scholarly, scholarly. Mimi nasemaga tu kitendo cha kuwa na Biblia kanisani inatakiwa kushtua kwamba this is a school venue. Alafu sio kitabu kimoja, kitabu chenye vitabu 66, which is wengi wetu tuliosoma chuo, sijui masters za secular, niseme vyuo vya kama degree, ni rare kukuta wamesoma vitabu vyenye peji sawa na Biblia, ni rare, hasa kwa shule zetu za Bongo. Sijui Ulaya, sijasoma bado, ambao unapewa handout au mwalimu anafundisha anakupa PowerPoint, unatembea na PowerPoint, pepa ikija unagonga 99, GPA ya 5. Tuje kwenye maisha sasa, apply what you learned. Ambia nipe kwanza fresher course, nipitishwe pitishwe kwanza, nikumbushwe. Umeelewa maana yake? Ya, kwa hiyo you can understand ya kwamba it is a serious venue. Church is a serious venue. Unaona eh? Ndio maana akasema kanisa na shida ni kwamba if I want to reduce something kwenye our current settings, ukitaka kupunguza kitu kwenye makanisa, unajua cha kwanza kupunguza ni nini? Kama ni muda.
Muda wa neno many times, many times, based in my small informal research, many times anayepewaga kikaratasi kinacho times over ni preacher, ni mhubiri anapewa times over. Kwa hiyo it's like these things, unasema sasa kwa nini Wakristo hawakui? Mtu mmoja aliuliza swali akasema, kwa nini kanisa la leo halionekani kama kanisa la kwanza? Nikasema unajua Paulo alikuwa anafundisha muda gani kila siku? Muda gani? Miaka 2. Kwa muda gani? Masaa 5. Masaa 5 kila siku unafundishwa. Miaka 2. Every day. Sasa angalia Dar es Salaam tu tunapopambana kutana hapa masaa 2. Siku moja kwa wiki. Umeona eh? Unaweza ukaelewa eh? Alafu nataka ukue kiroho faster. Unaona? Kwa Yesu alisema kabisa mkawafanye kwa wanafunzi, na maelezo yake yako huku chini, mkiwafundisha na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Kwa tayari Matthew anatupa setting ya how believers has to be raised. It is training. Kwa agizo kuu lenyewe inasema enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Kwa kuwafanya wengine kuwa wanafunzi, kwa lugha rahisi ni kwenda kufundisha. Kwa hiyo nilikuwa nacheka juzi, nilikuwa natania viongozi nikasema, do you know the church inatakiwa iwe na format ya classroom? Niweke chini. Narudia tena. Hivi unajua kanisa linatakiwa ijengwe kama darasa? Narudia tena. Hivi unajua kanisa lilitakiwa lijengwe kama darasa? Kama ukisoma Mathayo tu 28. Sababu first of all you are handed a book. Alafu kitabu, ya Biblia yake anipe na notebook yake. Sawa eh? Tuangalie sasa inavyokuwa ngumu mentality tulionayo. Hivi how do I write well like this? Notebook yangu iko hapa na Biblia iko hapa na kanisa ni kiti unapewa, unaanza. Watch, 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 watch. Rekodi vizuri hii nionyeshe kanisa tunavyobuni. Angalia. Fungua Mathayo. Bora hapa, unaona hapa eh? Hii kidogo ni kiti cha tofauti kidogo. Viti kama nani hiki hapa. Au zile za nyekundu zinakuwa nyekundu zina sehemu kidogo hapo. Hapa na hapa hamna cha kuzuia. Mnafanyaje? Unajua hata haivutii kuandika eh? Haivutii kabisa. Kwa hiyo church yenyewe wanaojenga hawawazi kufundisha. Hawawazi venue ya mafundisho. Unaelewa hicho kitu? Hawawazi kabisa venue ya mafundisho. Lakini do you know watawaza sehemu ya kuweka drums. Sehemu ambayo mhubiri atasimama vizuri comfortable. Oh? Iko sawa? Lakini who is thinking ya kwamba the church is for teaching? Kanisa linapaswa lijenge na don't worry, I'll do it. Inatakiwa iwe na meza kama shule ya sekondari, kama shule, kama vioni, zile vioni za kuzungukaga hivi, I like them. Mimi nikijenga kanisa nitaweka hapa. Kama hutaki kuja, kaa nyumbani. Lakini ukija utaweka meza hapo, itakuwa very stylish. Alafu itakuwa sehemu ya kuweka Biblia na sehemu ya kufanya nini? Ya kuandika. Kwa hiyo unakuwa comfortable to do what? To write. Sawa? Umeona? Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo Wakristo wanayo. Hawawazi kabisa like the church is a teaching venue. Na ndio maana mtu wa kwanza kukimbia kwenye formality ya Kiyahudi ya makusanyiko, kwa maana ya sinagogi na hekalu, unajua ni nani? Paulo. Unajua alikimbilia wapi? The school, darasa la Tirano. You know that? Kwenye darasa la Tirano is where alipo raise watu wangapi? 12, ambayo ilikuwa chachu ya injili kufika Asia yote. Tuko sawa mpaka hapo eh? Kwa hiyo unaweza ukaelewa hata kwenye mentality yetu kama kanisa, we don't think teaching kama ni kitu cha muhimu sana. Na ndio maana hata vijana wetu tumeshawaharibu sana leo.
Vijana ukitaka kwaje kanisani, weka muziki. Yeah, huyu Mungu ni baba, huyu Mungu lolololo. Wanakuja doze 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 doze, twende jeshi, twende kushoto, twende kulia, katika katika. Wewe unaona vijana wameanza kunja viuno. Wanasema, yeah, wana enjoy that. Sasa vijana watu wana nini? Lakini sasa hiyo can do 5 hours, 6 hours, no problem. Migongo inaanza kuma apostle bwana, apostle bwana, yani apostle. Wanalalamika kwamba umewafundisha 1 hour, 2 hours. Wameanza kulala. Lakini doze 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 wanapiga vizuri sana. Hawana stamina ya kujifunza. Lakini kanisani, lakini chuoni wanaweza wakaingia saa 2 asubuhi wakatoka saa 2 usiku. No complain. No complain. When it's come to church, akili inaenda kwenye certain slant. Inaegemea upande fulani kwamba church is a place for entertainment. Na ngoja niwaambie, I can tell you, unajua mentality inaamua choices zako eh? Leo mtu akitaka kuanzisha kanisa, tell me anaanza kuanza nini? Uinjilisti?
No.
Wanafunzi? Cha kwanza nini?
Muziki.
Kwanza venue. Hajawahi kufikia mtu yeyote, venue. Cha pili nini? Mziki. Mmewahi kuona tunavyotafutaga partners mwanzoni kwa ajili ya nini? Kununua vyombo. Tunapewa budget ya vyombo. Budget ya nini? Vyombo. Budget ya nini? Vyombo. Budget ya nini? Vyombo. Okay, tunahitaji vyombo vingapi hapa? Hamuelewi. Hamwezi kufika hapo, hamwezi kuwa chochote kwa sababu hatuna vyombo hapo. Why do we think vyombo na ukumbi? Sina vita na ukumbi, lakini basically kama akili zako ziko timamu, huwezi kuanza na ukumbi kama hujawahi kufanya uinjilisti. Kwa mimi siwezi kufanya hata sehemu ambayo hulipii kabisa ukafanya ukaanza kukutana na watu. Umeelewa eh? Ukaanza kumeet na watu. Ndio maana vijana wengi wakiwaza huduma. Ngoja niache hilo nitasema. It is so disturbing kwamba kuanza huduma inakuwa ngumu kwa sababu we are not thinking like Jesus. Okay, Yesu aliachia nini mitume? Aliachia majengo mangapi? Aliachia piano, eh? Keyboard, guitar. Aliachia nini?
Fundisho na Roho wake.
Basi. The message and the spirit. Aliwaambia wasiondoka mpaka wamejazwa Roho. Lakini tayari walikuwa na nini? Na ujumbe. Hivi ndio vitu vile mtu anahitaji kumtumikia Mungu. Moja, awe na fundisho. Namba 2, awe amejaa Roho. It's not about a venue. Paulo unajua alikuwa anahubiri masokoni most of the time. Sorry. Most of the time in markets. Na alikuwa anafanya huduma ibada nyumba kwa nyumba na baadaye kwenye public places. Umeona changamoto? Lakini leo mwambie kijana anataka kuanza huduma. Hey, cha kwanza he'll carry a burden. Burden ya kwanza, I need partners. Where do we get partners? Hujawahi kufanya uinjilisti. Unajua maana yake nini? Naenda kwenye kanisa la Kitendaguro International Ministry na waambia watoto wa mchungaji mwingine, njooni tuanze kujenga, njooni tuanze kumtumikia Mungu. Naenda kwenye kanisa lingine, naenda kuambia watu njooni tumtumikie Mungu. Kwa hiyo nazunguka kwanza kwenye makanisa ambayo sijaanzia kwenda kuwarobu wale watu waje watoe hela huku. Sababu hujawahi kufanya nini? Uinjilisti. Umeona shida inavyokuwa? We don't do evangelism kama ndo priority and raising disciples. Tunazungumzia nini? Wanafunzi. Kwa kwenye ukuaji wa kiroho cha kwanza ni wanafunzi. So the church has to go back to that principle. Go and make disciples. Sawa eh? Kwa ni kufanya wanafunzi. Actually neno matheteo pale ambao neno lake nomino yake ni mathetes kwa maana wanafunzi, M A T H E T E S, mathetes, M A T H E T E S. Kihistoria ilikuwa inatumika hasa kwa marabi wa Kiyahudi. Ukiangalia kwenye historia ya Bible time, marabi wa Kiyahudi kwa kumaanisha mtu anayekaa chini ya mwalimu, rabi. Chini ya mwalimu, anakuwa na mwalimu huyo mtu. Yule mwalimu wako alikuwa anaitwa nani?
Rabi. Kumbuka Yesu wanafunzi wake walikuwa wanaita nani? Raboni. Raboni maana yake nini? My teacher. Walikuwa wanaitwa marabi. Lengo ni kwamba alikuwa anapokea maelekezo na mafunzo kwa huyo rabi. Anakaa chini ya mwalimu, anapokea maelekezo na mafunzo. In fact, ilikuwa tough kwao kwa sababu walikuwa wanatakiwa, kazi ya kwanza ilikuwa ni kukariri vitabu vyote vya Agano la Kale. Narudia tena, kukariri vitabu vyote vya Agano la Kale. Wangapi ameshakariri Mwanzo mmoja? Bwana anawaona. Hii culture ya kukariri ni culture ya Middle East. Ndio maana mpaka sasa hivi Waislamu wana practice, wana mashindano ya kukariri Quran. Ni culture ya huko kabisa. Kwa mwanafunzi kwanza anatakiwa amemeza, sembuse mwalimu. Kwa sababu wao vitabu vilikuwa sio vingi ujue. Enzi zao. Sio kama leo kuna makaratasi mengi unaprintia vitabu. Kwa hiyo ilikuwa unafanyaje? Ilikuwa mnakuwa na kitabu kimoja, mwalimu anaenda anawasomea, mnakariri. Alafu mkishakariri mnafanyaje? Mnaapia tu, mnakuwa mnasema, wewe Zaburi ya 20 na ngapi? Zaburi ya kwanza mpaka 23. Unaanza ya kwanza inaanzaje? Umeona? Kwa hiyo ndio maana hata wakati mwingine haikuhitaji hata watu wasome. Sababu kumeza sio lazima usome. Cha muhimu ujue lugha. Si ndio eh? Jamani, unaweza ukameza kitu bila kusoma? No, kama mimi nimesoma na nyinyi hamjasoma, naweza kuwamezesha? Naweza. Sababu you be listening. Okay. Kwani hizo traditions zetu za kikabila, za mafundisho ya kikabila kama jando, wanafundishwa wasomi? Hapana. In fact kuna mtu ambaye alikimbia wakati niko jandoni, kuna mtu alikimbia darasa ilikuwa la pili sijui, alikimbia, lakini nilipokuwa jando akaja kunifundisha. I was wondering and flabbergasting. Huyu jamaa amepanga vitu kichwani na ameshindwa kusoma Forodhani. Ameshindwa kusoma mbeleko. Kaja anaanza kukutrain. Niambie. Oya, vipi? Hapo umefika form 2 huko. Unaelewa huko tayari ameenda huko kijijini, ameanzisha familia, ana watoto watano. Tulikuwa wote yuko form 2. Maisha sio fair jamani. Anakuja na watoto watano pale anakuambia, habari za shule. Naona mwizi habari za watoto. Na mlikuwa age mate. Kwa hiyo anaanza kuchambua vitu mpaka unasema ye, hakuwa mjinga huyu. Alielemea upande wa huku. Kwa hiyo that's why mtu anaweza akawa hajasoma alafu then he knows the doctrine. Sawa eh? Walikuwa wanafundishwa, wanaelekezwa. Na one of the thing ambayo Yesu amefanya, unaona kabisa kwenye Matendo ya Mitume Luka 2, cha kwanza alikuwa anakaa atumia muda mwingi hekaluni. You remember that eh? Alikuwa anatumia muda mwingi hekaluni na walimu wa sheria, the doctors of the law, na alikuwa anauliza maswali. Kwa hiyo kwenye Luka 2:46 na 47 Yesu ameelezewa pale kwenye ukuaji wake. Kwenye age ya 12 alionekana hekaluni. Kwa hiyo historically inaonekana the remaining 18 years alikuwa ni mtu wa hekaluni. Alikuwa anapiga kazi zake kama fundi seremala, alafu muda mwingine yuko hekaluni. Ndio maana kwa sababu ulikuwa huwezi kubeba lile scroll kwenye kila mahali, ilikuwa hekaluni tu. Unatakiwa ubebe wapi? Kichwani. And that's possible. Nilikuwa nasikiza mtu mmoja ambaye alienda China. Nafikiri inawezekana wengine mmeshaona hiyo video. Wa China hawaruhusiwi kuwa na Bible. Sijui kama sasa hivi wameruhusu. So what they do is ukipata Biblia, karatasi, ukipewa labda waraka wa kwanza wa Petro, una meza yote. Una meza yote. Kwa hiyo kama unahubiri, unatoa wapi? Kichwani. Kwa hiyo akasema siku moja alikutapata mahali ya kuonana na Wachina ambao walikuwa wameamini, alafu akaanza kuwagaia Biblia zikawa hazijatosha. Sawa? Kwa sababu zilikuwa hazijatosha, mama mmoja alipopewa akaona mwenzake hana, akapass by, akamwambia mbona unagawa? Akasema nimesha meza. Kwa maana yake wewe sema tu unajua inapatikana wapi. And that's possible. I can tell you. Ukifundishwa hivyo tangu ukiwa mdogo it makes sense. Sometimes matatizo yanafanya watu wakomae jamani. Maana yule jamaa aliwauliza, jamani mnataka, jamaa aliulizwa mwishoni. Aliulizwa mnataka Nikienda Marekani nataka tuwaombee nini? Jamaa akasema wale wa China wakamwambia tunataka tuwe kama ninyi wa Marekani. Akasema kwa kweli hata mimi sitaki muwe kama sisi. Kwamba ile passion yao na injili pamoja kwa mazingira magumu kwa tofauti. Kwa mtu anaenda gerezani, ukimfunga umeliharibu gereza. Sababu Biblia umemnyang'anya, lakini Biblia afanya nini? Anayo. Anayo. Sasa sisi kumeza tu tuna mistari pendwa tu, Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni mtaona. Luka 1:37, maana yote hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Ayubu 21 20 ngapi? 20 21 sijui, mjue sana Mungu, 22 21 mjue sana Mungu. Ndio mistari tunayomeza yani. Kusoma sura nzima au kitabu kizima changamoto. Sasa nikiwaambia watumishi wa Bwana kwa nyie sasa hivi hapa mlipo kwamba mwanzo kusoma Mwanzo mpaka Malaki na kukariri. Kuna watu inabidi kwanza wajifungie mahali miezi 10, akili zianze kupoteza ramani ya daa. But we can still learn, si ndio eh? We can, hata kama tusipokariri, we can still learn. Umeona eh? Amri 10 tu wengine mmeshasahau. Au niwajaribishe? Hata amri ya kwanza unajua semaje? Bora waliitwa rabi, na kazi yao ya kwanza, mwalimu yeyote, rabi yeyote ana lesson ya kwanza ni kumeza. Alafu namba 2 unajifunza culture ya mwalimu wako, how he does things, namna anavyoomba, namna anavyoongoza ibada, you observe, you become present kuona yote anayofanya. Kwa hiyo mwanafunzi ni mtu ambaye yuko chini ya mtaalamu. Kama umeangalia kwenye filamu za Kichina kidogo ina ancient history, ukisoma hizo filamu za Kichina huwa kuna mtu anaitwa master. Yule master anakuwa na disciples, eh? Si ndio eh? Ambao wanafundisha mbinu, sio mbinu tu ya kivita, na lifestyle na mafundisho yao. Filamu za Kichina zilikuwa zinachekesha, sijui na Kijapani zilikuwa zinachekesha sana. Yaani wakipigana ikifika sijui za kung fu, sijui karate, akipigana. Alafu kuna sehemu, yani zinafanana hivyo vyote, ina pattern inayofanana. Ikifika sehemu anakaribia kushindwa, anakumbuka style mojawapo aliyofundishwa na master wake. Hiyo ndio inaitwa, inamalizia, inaitwaje? Hiyo inaitwa komba mboga. Ya kumalizia. Unaona mtu ameanza kumeditate, yuko chini anasema jump, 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 anakumbuka na meditate kwamba aliwahi kupiga mti, mti ukatikisika. Ukiona tu hiyo, unajua hii ngoma imeisha. Steering anaenda kushinda. Unakuta tu mtu ananyanyua, ananyanyuka, anasema yeah, anakunja mguu, anapiga tikitaka, unaona ametua hapa pa, meno yametoka kule, ameshinda. Sasa, yeah, nini? Thank you master. Cheni kudanganya. Kwa hiyo wanafunzi ndio mtindo wa kanisa la kwanza. Very serious discipleship. Hivi unajua mtu kwa mwanafunzi wa Yesu kwenye karne ya kwanza ilikuwaje? You actually leave everything. Yaani unapatikana. Yaani mwalimu akikwambia leo naelekea Mbeya, unafunga ofisi, twende Mbeya. Unaenda kama anahubiri akirukaruka na observe, namuuliza baadaye, kwa nini mwalimu ulikuwa anahubiri ukirukaruka? You see, walikuwa na private moment na wanafunzi, eh? They ask questions. They ask questions. Na mwalimu wakati mwingine Yesu alikuwa anauliza maswali. Walikuwa wanawapelekwa mpaka practicals kabisa. Umeona eh? Kuna sehemu walipelekwa sehemu moja, walienda sehemu moja kwenye kutoa pepo. Wakashindwa kutoa. Yesu aliwaambiaje? Nitakaa na ninyi hata lini? Kwa maana yake they were observant. Umeona eh? Sio kama mwalimu wa chuo kikuu. Mwalimu wa chuo kikuu anaweza akawa anafundisha anakufundisha kuwa mchumi na yeye hana mpango kwa mchumi. Kwa hiyo unajifunza, wanafunzi na kuwa both precepts and practice. Precepts maana yake ni anakufundisha makanuni, maelezo, lakini pia kwenye field unaenda naye anafanya. Tuko sawa eh? Anafanya. Kwa hiyo unafundishwa kwa vitendo na kwa maneno. Kwa mwalimu, hakuna mwalimu wa Biblia ambaye atakwambia angalia, sikiliza maneno yangu, usiangalie matendo yangu. That's not discipleship. Discipleship is leading by example. Wanaangalia kila unachokifanya mwalimu wako. Kwa hiyo ukisoma kwenye historia ya kanisa la kwanza, basically Matendo ya Mitume, what you will discover is Neno wa Kristo lenyewe halipo. Limetajwa mara kwa Biblia yote imetajwa mara tatu. Kwenye Matendo ya Mitume imetajwa mara mbili. Mara ya kwanza ilitajwa kwenye Matendo ya Mitume 11 mstari wa 26, ambayo sio kanisa lilijiita Wakristo. You have to know a bit of history ya neno Wakristo. Neno Wakristo haikuwa church term. Haikuwa neno terminology ya kanisa. Sio term au terminology moja wapo kati ya hizo mbili. Haikuwa term ya kanisa ambayo walikuwa wanaitaka kuitana Wakristo. Wapagani wa Antiokia ndo waliita wanafunzi kwa mara ya kwanza Wakristo. I can tell you ni kwa sababu ya msisitizo wao juu ya neno Kristo. Tuko sawa eh? Tuko sawa? Sababu kila sehemu walimhubiri nani? Kristo. Walimhubiri nani? Kristo. Okay. Waliitwa Wakristo Antiokia. Sehemu ya pili ambayo neno Kristo limetumika ni Agripa Mkristo. Ni Agripa alitumia mbele ya Paulo. Paulo alikuwa ameitwa kwenye kesi, anatakiwa kujibu, akaanza kumuuliza, akatumia chance hiyo kutaka kuhubiri Injili. Paulo alikuwa ni mnoko sana kwenye kuhubiri, hajali mazingira. Yaani ukimleta mahakamani mjiandae, mnaweza mkajaa roho mahakamani. Kwa in that chance akamwambia Agripa, je, waamini manabii? Sasa hiyo swali maana yake nini? Wewe ukisema naamini maana yake nini? Si mtego, anaeleza unachoamini ni nini. Kwa hiyo akasema unafikiri kwa maneno yako machache unaweza kunifanya mimi kuwa Mkristo? Hiyo ni second use. Sawa eh? Sehemu ya tatu ambayo neno wa Kristo limetumika ni yenye mazingira ya persecution, ni kwenye waraka wa kwanza wa Petro, ambao Petro alisema mtu yeyote akiteswa kwa kuwa ni Mkristo asione haya, bali amtukuze Mungu. Kwa hizo mara tatu tu zimetajwa kwenye Biblia. Na kwenye mazingira yote it was not endorsement. Sio kupitisha ya kwamba hivi ndivyo napaswa kuitwa. I don't have a problem mtu akiitwa Mkristo. In fact mimi mwenyewe I rarely use the word Mkristo. Sipendi sana kulitumia. Natumia zaidi mwanafunzi au mwamini. Okay, kwa sababu Biblia inasisitiza hivyo. Okay. Katika mazingira haya yote waliotumia wa kwanza ni watu wa Antiokia, si ndio? Waliotumia wa pili ni mtu ambaye hakuwa mwamini, Agripa. Waliotumia watatu ni Paulo, ni Petro, kwa ajili ya waamini waliokuwa wanateswa. Nitakwambia influence imetoka wapi? Wanaowatesa. Kwa sababu walikuwa wanatesa nini? Wanaowaita Wakristo. Kwa hiyo sasa nasema hivi, kwa mfano mimi ni mweusi. Mimi nihakikishe, mimi ni mweusi? Mimi ni mweusi. Mimi ni mweusi. Labda maji ya Dar es Salaam. Ila mimi nizaliwa mweusi ndugu yangu. Mimi kwa cheusi. Okay. Sasa kwa mfano watu weusi wakawa wanakamatwa na kupigwa. Kwani mimi najiita mweusi? Sijiita. Nasema mtu akikukamata kwa sababu wewe ni mweusi usiogope. Huyo anayesema hivyo ana endorse kuniita mweusi? Ni kwa sababu watu wengine tayari wananiita nini? Mweusi. Na kuna kitu nafanyiwa kwa sababu ni mweusi. It is still not endorsement. Sio kulipitisha hiyo. Kwa sababu wakati state, nchi pamoja na watu walikuwa wanatesa kanisa, walikuwa wanasema tuwaue wa Kristo. Iko sawa eh? Kwa ndo maana akasema mtu akiteswa kwa sababu ni Mkristo asione haya. Haleluya. Tuko mpaka hapo eh? Yeah. Kwa hiyo imetumika mara tatu. Nafikiri ya kwanza ni hiyo Matendo ya Mitume 11:26. Sawa eh? Ya pili ni 26 Matendo 26:28 ambayo Agripa ndio alisema unanipaswedi kwa Mkristo. Alafu ya tatu ni ile Petro ambaye alisema kwenye mateso ya kanisa, kwenye suffering of church, ni 1 Peter 4:16. Waraka wa kwanza wa Petro 4:16. Katika matumizi haya yote, it was not to endorse the word Christian or Christianity. Let me tell you leo, mtu ukiulizwa dini yako ni ipi unasemaje? Mkristo. Imeenda mbali sana. Hii imeenda. Kwa hiyo you feel like I'm a Christian. Lakini imagine kama tungekuwa tumia neno disciple.
au Kiswahili mwanafunzi, kama ilivyojaa kwenye Matendo ya Mitume. Do you know, unavyoitwa mara nyingi ni kama vile inakushawishi ufanye kitu fulani. Unaelewa eh? Kwa mfano, hata kama mtu akiwa anakuita kila siku genius, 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 genius. Umeelewa maana yake? Lakini Christianity imekuwa kama just a label. Tungekuwa tunaitana kanisani mwanafunzi, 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 mwanafunzi. Ina activate a certain thinking of learning. Iko sawa? Iko sawa? Umeelewa mpaka hapo eh? Au neno mwamini, mwamini inakuleta kufikiri juu ya kuamini. Iko sawa? Sasa maneno mwamini na maneno mwanafunzi au aliyeamini yametumika zaidi kwenye Matendo ya Mitume than any other book. Na kwa sababu kitabu cha Matendo ya Mitume ni eyewitness account, ushahidi wa macho, practice ya kanisa la kwanza ambayo ilikuwa visible kwa mwandishi nani? Luka. Tuko sawa? Kwa hiyo ukisoma kuanzia 6 utaangalia matumizi ya maneno kidogo. Matendo ya Mitume 6. Twende Matendo ya Mitume tutembee kidogo. Matendo ya Mitume 6:1 na 2. Matumizi ya neno wanafunzi limetaradadi. Huku nyuma kuanzia Matendo 1, 2, 3, 4, 5 wametumia zaidi neno walioamini, wakaamini, wakaokoka. Alafu kwenye Matendo ya Mitume 6 wanaita wanafunzi. Maana yake walipoanza kuseto wakaanza kujiidentify kama wanafunzi. Wajuaji walianza kuseto, watu walianza kulalamika juu ya migawanyo. Maana yake ilikuwa imetengenezwa nini? Church system. Iko sawa eh? Migawanyo ya misaada. Iko sawa? Ukianza kukusanya misaada na kusaidia, huyu ni mjane, huyu si mjane, lazima uwe na nini? System. Kwa walipokuwa na system, identification yao mojawapo ni nini? Disciples, wanafunzi. Tuko sawa eh? Twende kwenye Matendo ya Mitume 6. 6 mstari wa kwanza na wa pili, alafu taruka kwenda 7. Asemaje? Hata siku zile walipokuwa wakiongezeka hesabu yao. Nimeruka mstari neno. Hata siku zile wanafunzi. Mbona eh? Walipokuwa wakiongezeka hesabu yao. Wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao. Imagine kanisa ambalo ukisema John, nakukabidhi mwanafunzi bwana. Unafikiria nini? I have to teach this person. Iko sawa eh? Nimepata mwanafunzi mpya. Maana yake na kazi ya kutrain. Iko sawa? Aha. Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani. Umesikia Wayahudi wa Kiyunani? Wapare wa Kimasai. Wachaga wa Kinyakyusa. Confusion. Umewahi kusikia hiyo? Umewahi kusikia watu wenye nani identity mbili? Hamjui maana Wayahudi wa Kiyunani? Basi tuache. Palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania. Sio somo la leo. Nimewashtua tu. Habari za saizi. Okay, tuachane nao. Lakini umeona Waebrania eh? Okay. Mnamjua Timotheo? Timotheo alikuwa ni Mwebrania, Myahudi, Myunani. Okay. Juu ya kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Waliosahauliwa nini? Wayahudi wa Kiyunani. Mbona nafikiria sana? Relax. Okay. Walikuwa na usahauliwa kwenye huduma ya kila siku. Nitawaeleza huko mbele. Wale tenashara ni watu gani? Wanafunzi 12. Kwa hata Yesu alikuwa anaita nini hawa mitume? Wanafunzi. Do you know they were not called mitume kwanza? Walikuwa waitwa wanafunzi.
Kwenye kuitwa asema Yesu aliwaita wanafunzi wake 12 na akatajwa majina, ambao baadaye, hiyo ni afterthought, wakaitwa nani? Mitume. Kwa hiyo kilichoanza nini? Wanafunzi. Sisi ni kwamba leo ukiponya mtu mafua, mtume, apostle, siku hiyo hiyo inaanza. Nilikuwa nimemwona kijana mmoja ambaye anatufuatilia. Juzi tu ameanza kujifunza. Sasa hivi amebadilisha jina, anajiita apostle. Uinjilisti hata hajaanza kufanya. Nikamwangalia juu chini, nikasema nenda kwanza, nitakuita siku nyingine. Wale tenashara wakaita jamii ya wanafunzi, jamii ya nani? Wanafunzi, wakasema haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Wanafunzi, angalia walichosema, haipendezi kuacha kwenye huu mgongano wa migawanyo ya mahitaji. Haipendezi sisi kuliacha neno. Sawa? Kama ingekuwa kanisa la leo sijui kama wange prioritize neno na maombi. Lakini unaona walishtuka ya kwamba wanafanya kitu ambacho hakipendezi. Ghafla social activities zikaanza kuondoa nafasi ya neno na maombi. Iko sawa eh? Kwa it's so alerting kama kanisa linapunguza muda wa neno na muda wa maombi kwa sababu ya mambo mengine. Ni jambo ambalo linatakiwa lishtushwe kwamba haipendezi ya kwamba we don't have enough time to pray. Mpaka askofu mmoja juzi aliweka tangazo akasema, jamani ndugu zangu, kwenye ibada zetu tuongeze muda wa maombi, na akataja mpaka muda angalau 30 minutes. I looked at that askofu nikasema, sijategemea kama askofu wa taifa angesema hivyo. Do you know kwa nini amesema hivyo? Kwa sababu is a very important thing. I wish kama aliyokuwa anawaambia wangesikiliza. Waende kwa adjust kwenye local churches, give people enough time to pray on Sunday. Si ndio eh? Kwa sababu when the church ikiendelea kuwa institutionalized, kunakuwa na mambo mengi sana. Na huu ni mtego kwenye any growing church. Mambo mengi sana. Tukianza kujenga majumba, tukaanza kujenga mabenki, mahospitali, mashule, these things can overtake the reason, the primary reason of a local church. These things. Sasa kinachotafuna makanisa leo ni haya mambo basically. Unaweza kama hatujakusanya hela za ujenzi, unaminywa umalize haraka, mwambie malize haraka, watu wameanza kuondoka, tunataka hela za ujenzi. Tuko mpaka hapo? Sio hela za uinjilisti, za ujenzi. Unajenga shule ambayo bei kubwa, watoto wako hawezi kusoma. Na mmekamuliwa. Ila sisi bwana noma sana. Mungu atusaidie. Umeona sasa eh? So they overtake the primary use ya local churches. Local church kazi yake maalum ni mambo mangapi? Mawili: neno na maombi. If there is something to reduce, ni chochote ambacho kinachukua nafasi ya nini? Neno na maombi. Sasa shida ni kwamba tukianza kwenye makanisa tunaanza kujifunza neno masaa mawili matatu, maombi masaa mawili, mambo yakiongezeka tunakunja neno lisaa moja, maombi saa moja, na ukiongeza ukiwa na ibada mbili tatu. Ui. Ibada ngapi? Mbili tatu. Tunaminya, tunakuwa na ibada ya masaa mangapi? Mawili, ambao neno maombi ni dakika 15, neno nusu saa dakika 45, mambo mengine hapa kwa ya 5. Iko sawa? Kila kwaya ina dakika zake 10 za kuimba nyimbo mbili mbili. Kwa dakika ngapi hizo? 50. Imeisha. Unakuta muda unazidi kufanya nini? Kuminywa mahubiri. That's what happens. Umeelewa eh? Sasa mtu mmoja aliwahi kuniuliza, hivi kwa nini tunakuwa na multiple services in one local church? Nikamwambia there is no need basically. Hiyo ni dalili ya kwamba you are not training leaders. A pastor has to duplicate himself. Hata mjasikia nilichokisema. Ya kwamba watu wakiongezeka, unaambia watu wa Bunju wasije tena. Unampa mchungaji. Si umetengeneza wachungaji?
Unaambia watu wa Mbagala nisiwaone tena. Umeona eh? Unaambia watu wa Mbezi wasije tena, unabaki pale Sinza. Sinza wakiongezeka, ukiona majengo yanaanza kuwa yanakosekana, unaambia wa mtaa wa kati waendelee huko. Only if what you are feeding raise leaders. Kama unafanya nini? Wanafunzi. Kwa sababu wanafunzi una mature people into ministry. Kumbuka Waefeso 4:11 kama mnakumbuka. Naye alitoa wengine kuwa, akasema kwa kusudi la kufanya nini? Kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke. Maana yake a pastor has to reproduce pastors. Kuwa na Paulo ndani ya miaka 3 Efeso alikuwa na watendakazi wengi. Yeah. Can you imagine Paulo alikuwa na leadership conference after 3 years? Kwenye mstari wa 17 Matendo ya Mitume 20, he actually called leaders. Akiwa wapi? Miletos. He called leaders. Hatujaambiwa namba, lakini walikuwa wengi kwa sababu akatumia plural. Anasema nimekuwa nikifanya hivi, nimekuwa nikiwafundisha usiku na mchana, nimekuwa nikiwaonya kwa machozi, nimekuwa nikifanya hivi. Anaonyesha kwamba I have been teaching you every day. Anawaambia nimewaachia kundi la Bwana, lilisheni kundi la Bwana. Only if you are raising leaders. Sijui kama unaelewa. Kwa hiyo kiasi kwamba when they increase, watu wakiongezeka, maana yake you can just tell people remain there. Iko sawa? Tunaelewana? Kwa haina haja ya kuminya muda wa ibada. Distribute nini? Leaders. Wahudumia watu kwa pande zote. Ili watu waendelee kupata nini? Enough. Unaendelea kuprevent, kutunza ule nini? Kupreserve muda wa neno na maombi. Neno na maombi. Changamoto tulionayo mpaka leo, hata tukianza kufanya seli hizi. Seli ni kuwa makini, sababu seli zinaweza kuwa sehemu ya mambo ya social, kukusanya michango ya harusi kwenye seli. Seli zile home cells zile, wengine siku hizi wanaita jumuiya, zinakuwa sehemu ya vikoba, zinakuwa overtaken na mambo mengi. Muda wa neno na maombi unaendelea kufanya nini? Kuminywa. Do you know how the devil is playing very smart? Eh? He uses our meetings to propagate. Asema we are busy, busy for nothing. Kanisa linakuwa busy kwa ajili ya mambo mengi. Sio kama unaelewa eh? Linakuwa busy kwa ajili ya mambo mengi. The reason hatujui social life ya Yesu ni kwa sababu sio mpango wa kanisa. Unajua Yesu alikuwa anaingiza shilingi ngapi kwenye kuranda mbao? Nani amewahi kujua? It's not written there. Ya mtu mmoja akasema we want to know miaka yake yote ya utotoni alikuwa anafanya nini? For what? Okay. Do you see his ministry? Yes, because with Jesus we learn what? Ministry. Sawa? Sawa? We learn ministry. Unajua alikuwa anapenda chakula gani? So you cannot learn nutrition from Jesus. Sawa eh? Au kwa sababu umeona mikate na samaki, unajua alikuwa anapenda mikate na samaki. Hiyo ndio chakula ambacho ni kama fast food ya leo. Pizza, burger, chips. Dar es Salaam chips. Hasa chips vumbi. Chips vumbi ni tamu sana. Eh? Hujawahi kula chips vumbi? Oh, nenda pale kwa Edo. Unajua chips vumbi? Nyumbani wapikage chips vumbi, chips vumbi za kupika kule Swahilini. Unaona? Ni sawa na kitimoto cha hotelini jamani, sio kitimoto kile. Hakina hata harufu. Unakula kama unakula nyama ya kawaida. Nilienda sehemu moja nikamwambia mimi sijala nyama ya nguruwe. Nipelekeni mtaani. Okay, umeelewa maana yake ninachomaanisha eh? So ndo maana ukimwambia Mkristo I'm telling you, tuna practice wanafunzi. Ngoja nikwambie, hakuna kitu kinawasumbua Wakristo kumwambia uwe mwanafunzi wangu. Anasema ameniambiaje? Yaani kuanzia leo tutaanza darasa la wanafunzi, utakuwa mwanafunzi wangu. Wa! Yaani nataka mimi nifundishe. Nataka mimi nimfundishe. Ndio akute sasa anayemwambia hivyo ni kijana mdogo, mtu mzima. Hey. Maumivu mara ngapi? Mara mbili. Umri na kiburi vinajitokeza hivi. Kwa nini? It was supposed to be a normal word. Si ndio eh? A normal word. Kwani mtu mzima hawezi kwenda chuo kikuu akafundishwa na kijana mdogo kabisa? Eti wafundishaji wazee chuoni? Wapo. Na mvi zao, lakini wako pale, unamwambia leta assignment. Analeta. Hawezi kusema, sasa mambo gani haya? We kijana nimekuzaa mara 5. Leta assignment. Na ukichelewa una D disco. Watu hawapendagi hilo neno, gumu sana. Angalia, wakawaita jamii ya wanafunzi. Hajasema jamii ya Wakristo, wanafunzi. Haipendezi, sema haipendezi. Kwa haijawahi kupendeza, haitakuja kupendeza kuliacha nini? Neno la Mungu na kuhudumu mezani. Kuhudumu mezani ni good thing. Narudia tena. Is taking social issues serious a bad thing? No, tunakula, tunakunywa, wanaolewa watu, wanaoa. Hivyo ni vitu vibaya? Hapana kabisa. Changamoto yake nini? When they hinder the word and prayer. Umeelewa tofauti eh? Ya, kwa sababu nikiwaambiaga watu wanasema Apostle, upendi mambo social. Haujawahi kunikuta naruka majoka kwenye harusi. Hujawahi kunikuta nikiimba huyo ni chaguo lako, chaguo hata kama ni mweusi. Ila nyimbo zingine jamani. Ma DJ wa harusini sijawahi kuwaelewa. Shetani na baba mkwe wake wamekalia vizuri. Sasa you guys, are you serious? Nikiambia kuna vitu vya kubadilisha kwenye harusi, tabadilisha DJ na ma MC. Yaani MC kwa sababu tu msema chochote, anaweza akakuembarrass. Sema, jamani kwenye hii familia wote ni wafupi jamani, hii mbegu fupi. Na watu wanacheka. Hiyo si matusi tu, professional insults. Umeona eh? Anasema neno la Mungu mstari wa 7, Matendo ya Mitume 6, Acts 6. Neno la Mungu likaenea, angalia, na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Imeanza juu, hesabu ya wanafunzi ilikuwa inazidi, si ndio? Hapa chini hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Kwa walikuwa na count nini? Watu ambao wako under church training. Akasemaje? Angalia influence yake. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. What a testimony. Sura ya 9 mstari wa kwanza. Angalia. Lakini Sauli akizidi sana kutisha na kuanza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu. Angalia, wanafunzi wa Bwana. Matendo 9:19. Akala chakula na kupata nguvu. Sauli ahubiri, inasomaje kwenye Kiswahili chako? 9:19 inasomaje? Matendo 9:19.
Akala chakula na kupata nguvu. Akawa huko siku kadha wa kadha pamoja na
Nilikuwa natafuta akawa huko. Akawa huko siku kadha wa kadha pamoja na nani? Wanafunzi walioko Dameski. Kumbuka Dameski ndo alikuwa anaenda kuwaua, eh? Anaenda kurun show ya mauaji. Sura ya 9 tu ambao Paulo ameokoka hapo kwenye 26 mstari wa 26 na 25 na 26. Acts 25 na 26. Angalia identification yao. Wanafunzi wake wakamtwaa. Tayari Paulo ameanza kuwa na wanafunzi in the same chapter, akiwa Dameski bado. Wanafunzi wake wakamtwaa usiku wakamshusha ukutani, wakimtelemsha kwenye kikapu. Hii story nzito sana. Lakini angalau wanafunzi wake wakamtwaa usiku na kumshusha wapi? Ukutani. 26 asemaje? Na Sauli alipofika Yerusalemu alijaribu kujiunga na wanafunzi. Kwa wanafunzi walikuwepo Yerusalemu pia, ambao sio wanafunzi wa Paulo au Sauli, walikuwa ni wanafunzi wa mitume wengine. Akasema nao walikuwa wakimuogopa wote, wasisadiki ya kwamba yeye ni mwanafunzi. Umeona? Constant use ya neno mwanafunzi. 9:38. Matendo 9:38. Anasemaje? Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi Wamesikia kwamba Petro yuko huku, wakatuma watu wawili na kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Watu gani? Wanafunzi. Angalia msitizo 11:26 ambao ndo matatizo alianzia. Inasemaje? Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Akasemaje? Na wanafunzi. Hapo ndo majina yalianza kubadilishwa, eh? Wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo wapi? Antiokia. Wanafunzi waliitwa Wakristo hapo. Hii ni sura ya 10 na ngapi? 11. Lakini bado walitumia neno wanafunzi. 13:52 Matendo 13:52. Asemaje? Na wanafunzi walijaa furaha na Roho Mtakatifu. Constant use of neno wanafunzi. Umeona hiyo? Umeona hiyo? Twende Matendo 14:20 na 22 hadi 22, after ruka mpaka 28. Hapa ni Paulo alipigwa mpaka wakajua amekufa, wakamwacha. Wanafunzi wakaenda kumzingira. Jamani, uwe na wanafunzi wa kuzingira ukipigwa, sawa eh? Angalia 20 nasemaje? Lakini wanafunzi, hapa Paulo atakuwa alikuwa na wengi tayari eh? Yeah. Lakini wanafunzi walipokuwa wakimzunguka pande zote, akasimama akaingia ndani ya mji, na siku ya pili yake akatoka akaenda zake pamoja na Barnaba mpaka Derbe. 21. Lakini walipokwisha kuhubiri Injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi. Walipata nini? Wanafunzi wengi. Wakarejea mpaka Listra na Ikonio na Antiokia, wakifanya imara roho za 22, roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika imani ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa nini? Kwa njia ya dhiki nyingi. Alikuwa anazungumzia mateso aliyokuwa anapitia. 28 anasemaje? 28. 14:28. Wakaketi huko wakati usiokuwa mchache pamoja na wanafunzi. Hao ni Barnaba na nani? Na Sauli. Tuko sawa eh? Hiyo ni sura ya 14. 15:10. Petro anaongea hapa. Anasemaje? Basi sasa mbona mnamjaribu Mungu kwa kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua. Hii ilikuwa ni sheria eh? Walikuwa wanaambiwa msipotahiriwa mnakuwa bado hamjaokoka. Anaita nini? Kongwa kwenye shingo za wanafunzi. Kwa walioamini walikuwa wanaitwa wanafunzi, and they were serious in the class. Nitakuonyesha pattern ya Paulo ilipokuwa nzito kwenye wanafunzi. Let's jump mpaka 18. Matendo 18, 23 na 27. Mistari miwili pale. Matendo 18, 23 na 28, 27. Umefika? 18, 23 na 28, 27 sorry. Matendo 18 mstari wa 23, after jump mstari wa 27. Nasemaje? Hata akiisha kukaa huko siku kadha wa kadha, akaondoka akapita kati ya nchi ya Galatia na Frigia, mji kwa mji, akiwathibitisha nani? Wanafunzi. Umeona hiyo? Twende 27. Na alipotaka kuvuka bahari aende mpaka Akaya, ndugu akamuhimiza, wakawaandikia wale wanafunzi wamkaribishe, naye alipofika akawasaidia sana waliokwisha kuamini kwa neema ya Mungu. Waliandikiwa waraka wanafunzi. Kwa hiyo mwanafunzi mtu ambaye yuko seriously involved in learning. Na kuna lugha ambayo ilikuwa inatumika kwenye kanisa la kwanza kumaanisha mtu ambaye yuko serious learning. Twende Luka 10:38. Luka 10:38 na 39. Mistari miwili tu. Tuangalie Martha na Mariamu hapa. Martha na Mariamu. Luke chapter 10 verse 38 to 39. Mmefika? Sema waraka wa Luka. Kitabu cha Luka. Hivi unajua kitabu cha waraka cha Luka ni waraka eh? Sema tu asifanye na waraka nyingine. Soma Luka 1:1 utagundua ni waraka. Alikuwa anaandikiwa nani? Teofilo. Okay, lakini there is a reason kwa nini kwenye Hapo, kwa sababu ni ushahidi wa macho pia, kama Mathayo, Marko na Yohana. Anasemaje? Sasa 8. Ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake nani? Martha, akamkaribisha nyumbani mwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye nani? Mariamu. Jamani, hichi Kiswahili umbu ni dada jamani. Aliyeketi miguuni pake Yesu akamsikiza kwa maneno yake. Angalia, aliyeketi miguuni pake. Sasa mara nyingi huwa anasema hivi, vocabulary ya Biblia sio vocabulary yako. Ukisikia neno aliyeketi miguuni ni kama Yesu alipoingia nyumbani kwa kina Mariamu na Martha akakaa hivi, alafu Mariamu akaja akaketi miguuni hapa. Watu wa filamu wanavyokuchorea sasa hapa. Na Yesu alikuwa na mpenzi wake bwana. Wakimuona tu anakaa miguuni pake pale. Wahuni sio watu jamani. Yani jamani, yani Yesu msimuone tu pale. Ndio una mtu kabisa alikuwa anatumia mstari huu kuconvince kwamba Mariamu alikuwa mchumba wa Yesu. Sasa alipenda kwa sababu jina lifanana na mama yake. Mariamu, Mariamu. Okay, ukitaka kuelewa angalia vocabulary, misamiati iliyokuwa inatumika wakati huo. Neno kukaa miguuni pa au kuketi miguuni pa mtu maana yake nini? Neno aliyeketi miguuni pa ni lugha ya picha ikimaanisha kujifunza chini ya mtu. Simply kujifunza chini ya mtu. Na ndo maana ukisoma mistari iliyoko mbele yake semaje? Akasikiliza maneno yake. Kwa maana yake alikuwa ameenda kujifunza, sio kukaa kwenye miguu. Sasa ukitaka kujua kwamba ilikuwa ni common phrase ya wakati ule, nenda kwenye Mathayo 22 mstari wa 3. Akisikiliza maneno yake. Matendo 22 mstari wa 3. Matendo, Acts 22 mstari wa 3. Inasemaje? Paulo anajitetea. Unajua kati ya mtu pia ambaye alikuwa na shida, unasema Wayahudi wa Kiyunani, mtu aliyekuwa na changamoto pia ya identity kama Wayahudi wa Kiyunani ni nani? Ni Paulo. Hata majina yake mnaona mara tunamuita Sauli, mara tunamuita Paulo. Mnaelewa kwa nini? Kwa sababu alikuwa, tungesema leo alikuwa na utaifa pacha, uraia pacha. Sasa Paulo sio jina lenye asili ya Kiebrania. Sauli ndo lenye asili ya Kiebrania. Maana yake ni Shaul. Unamkumbuka Sauli kwenye Samueli wa kwanza, eh? Yeah. Ambaye baba yake anaitwa Kishi, mfalme wa kwanza wa Israeli. Anaitwa nani? Sauli. Kwa jina Sauli ni la asili ya Kiebrania. Iko sawa? Paulo ni la asili ya Kirumi ambayo inaitwa Paulos. Sawa eh? Iko sawa? Ndio maana unakuta kwa sababu ya mchanganyiko wa culture, unakuta wanafunzi wengine walikuwa na majina mawili mawili. Sawa eh? Unamjua Simoni aitwaye Petro. Petro ni jina la Kiebrania? Hapana. Simoni ndio jina la Kiebrania. Si ndio? Lakini Petro ni jina la Kigiriki. Tuko sawa eh? Tuko sawa? Kwa sio jina la, walikuwa na mchanganyiko wa utamaduni wakati huo na majina yalikuwa yanaingiliana. Okay, twende tu mstari wa 3 tuangalie hapa. Anasemaje? Mimi ni mtu wa Kiyahudi. Angalia maneno. Nalizaliwa Tarso, mji wa Kilikia. Nililelewa katika mji huu miguuni pa Gamalieli. Umeona alipolelewa na alipozaliwa? Sawa. Kuna sehemu aliachiwa kwa sababu alionyesha yeye ni Mrumi. Unakumbuka eh? Watu wakaona kama hatufanyi sawa, akamwachia. Na aliongea kabisa lugha yao. Alright. Kwa anaingia msikitini, anaongea Kiarabu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa billahi tawfik taala wa barakatuh. Sasa ye mwenzetu akitoka aje sasa Yesu asifiwe.
Shalom, shalom. Anapiga asalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wakija wakamwambia shalom, ajibu shalom maranatha. Paulo bwana alikuwa anatumia akili nyingi sana kwenye hizi mahakama. Usoma Matendo ya Mitume unaweza ukacheka namna alivyokuwa anajitetea. Kwa hiyo alikuwa anacheki. Kuna siku sehemu alicheki akakuta kulikuwa na Mafarisayo na Masadukayo. Kwa hiyo akaona awavuruge. Akasema, ndugu zangu, ninahukumiwa kwa sababu ninatetea habari za kiama ya wafu. Mafarisayo akasema, anaonewa bwana. Masadukayo wakaanza kutofautiana, kwa sababu Masadukayo hawaamini kwenye kiama, hawaamini kwenye malaika, hawaamini kwenye roho. Kwa hiyo unawagonganisha vichwa tu pa pa. Kwa hiyo ukienda kwenye mkutano wa Kichaga unaongea Kichaga. Shimboni na shicha. Okay, sawa. Ukienda kwa Masasa, Yerosuba, yaba. Yeah. Ameharibika. Okay, kwa hiyo anasema alizaliwa Tarso, mji wa Kilikia, na anasema ila nilelewa katika mji huu. Akasemaje? Miguuni pa Gamalieli. Kwa nataka kuniambia Paulo alikuwa anaenda anakaa miguuni pa Gamalieli. Gamaliel alikuwa ni kama profesa wa theolojia. Kwa kulelewa miguuni pa sio nini? Sio kwamba alikuwa anaenda na slide chao pa Gamalieli vipi? Anakaa anamwangalia kutokea chini miguuni. No. Kwa hiyo tunaweza kusema Paulo alikuwa mwanafunzi wa Gamaliel. Iko sawa eh? Kwa sababu Gamaliel alikuwa ni respected person. Sawa? Yeah, na ni kweli Paulo alikaa chini ya mwalimu mzuri wa Torati. Kwa maana ya Gamaliel. Sawa eh? Nafikiri Gamaliel ameapia mara kadhaa kwenye Matendo ya Mitume. Kuna sehemu aliwaambia watu cool. Kama hii ni cha kimungu itafanya nini? Itaendelea. Kama sio cha kimungu itafanya nini? Itakufa. Kwa hiyo alikuwa na hekima fulani. Okay, kwa hiyo miguuni pa haiwezi kumaanisha kwamba alikuwa anaenda kwa miguuni pa mtu, kwamba literally at the feet. Kwa being at the feet of Jesus au feet of Gamaliel maana yake nini? Trained by, kufundishwa na mtu aitwaye Gamaliel au aitwaye Yesu. Kwa hiyo huo ndo wanafunzi. You are under somebody training you by precepts and practice. Unafundishwa kwa maneno na kwa vitendo. Tuko sawa eh? Ukisoma Isaya 50, kumbuka unaposoma mambo ya wanafunzi kwenye Agano Jipya unaweza ukapata pia kwenye Agano la Kale. Iko sawa? Isaya 50 mstari wa 4 na 5. Nasemaje? Bwana Mungu amenipa ulimi hawa wafundishwao. Watu gani? Wafundishwao. Nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yake yeye aliyechoka. Uniamsha asubuhi baada ya asubuhi, huniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Sikio lipate kusikia kama nani? Watu wafundishwao. Bwana Mungu amenizibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi wala sikurudi nyuma. Kwa amependa kutumia neno wafundishwao. Huyu nabii ametumia consistently neno wafundishwao, sikio, ulimi. Anasema wala sikuwa mkaidi wala sikurudi nyuma. Maana yake nilikuwa intentional kujifunza. Kwa hiyo kutumia maneno wafundishwao ni sana kusema mwanafunzi. Sio mkaidi, lakini anapatikana kwa ajili ya kufundishwa. Sawa eh? Kwa hiyo tunaweza kusemaje? Kila mwamini anatakiwa kuwa mwanafunzi. Ina make sense eh? Yeah. Kwa sababu waamini ambao unaona kwenye Matendo ya Mitume taratibu uliona kuanzia kwenye sura ya 6 intentionally wakiitwa nani? Wakiitwa nani? Wanafunzi. Disciple. Okay. Do you know neno discipleship au wanafunzi leo ni vocabulary kwa kanisa? Yeah, you have to explain a lot. Mwaka 2021 nilianza kufundisha juu ya wanafunzi. Do you know ilichukua muda watu kuelewa? Nilianza basically kwa kukusanya watu na kumkabidhi. Wewe anza na huyu. Hawajaenda uinjilisti, nilikuwa nawakabidhi mwenyewe watu 10 10. Unajua kilichotokea? Mtu anampigia mwenzake simu Jumapili asubuhi. Kesho nakuja kanisani. Leo nakuja kanisani. Mbona hatukuoni? Mbona hatukuoni? Akasema huo sio wanafunzi. Wanafunzi ni nini? Ni kulea. Ni kulea. Unalea hatua kwa hatua. Mtu unakutana naye Jumapili tu, kutani katikati ya wiki. Terrible. Kwa hiyo kila mwamini anatakiwa kuwa mwanafunzi, akae chini ya mwalimu, Aelekezwe hatua kwa hatua. Lengo ni nini? Kumfahamu sana mwana wa Mungu. Kumbuka alipotoka Waefeso 4:11 hadi 15. Kumfahamu sana mwana wa Mungu. Kumbuka, naye alitoa wengine kwa mitume, na niliwaambia hawa mitume, manabii, wachungaji na walimu, wainjilisti, wachungaji na walimu ni nani? Ni vipawa watu, gifts which are men. Kwenye ufufuo wa Yesu, Yesu aligawa kazi yake kwa watu ili waweze kuwalea watu. Wanaitwa nini? Alivyopaa aliwapa wanadamu vipawa, naye alitoa wengine. So in the ascension of Jesus, he gave gifts unto men. Anasema and he gave some. Kwenye kugive aliwapa nini? Alitoa nini? Kwa kanisa alitoa, naye alitoa wengine kwa mitume, na wengine kwa manabii, na wengine kwa wainjilisti, na wengine kwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata sisi tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu nani? Sana mwana wa Mungu, hata tutakapofikia nini? Cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Hapo asemaje? Ili tusiwe tena watoto wachanga tukichukuliwa na mafundisho, umeona, kwa hila ya wanadamu. Akasemaje? Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika kila jambo. Kwa target ya wanafunzi ni kufanya nini? Ni kumfanya mtu amfananie Kristo. Kwa hiyo unaangalia diet ambayo mtu analishwa, does it reveal Christ? Kama haimfunui Kristo, asemaga if he is not Christ is a crap. Kama fundisho la wanafunzi halimfunui Kristo, huyo mtu hatamfanania Kristo wala mwenendo wake hautamreflect Kristo wakati wowote. Kwa hiyo pamoja na kuwatch, pamoja na kuwa ready kuwa mwanafunzi, you watch what you eat. Tuko sawa eh? Unaangalia unachokula kwa sababu you become what you eat. Nasemaga hivi, kuna Wakristo ni waoga kuliko hata wachawi. Nimesema wachawi ni waoga. Yaani kwa sababu what they feed hakiwajengi kabisa, kinawabomoa. Kinawabomoa. Wanaishi kwa hofu 100%. Sawa? Kwa sababu imagine Yesu anasikia kuna mchawi kaja Dar es Salaam na Yesu anatetemeka. Imagine mtu anaambia mwisho wa dunia umekaribia na Yesu anatetemeka. Mwisho wa dunia umekaribia. Yesu. Kumbuka lengo ni kumfanania yeye. Unaona? Yesu anaanza kuvibrate. So jamani, unyakuo umekaribia. Yesu anatetemeka. Anaogopa hata nyakuliwa. Hatumfananii yeye. Lazima tumfania tu kajamaa kingine ambacho hatukajui. Kaoga kweli. And many Christians, kwa sababu they don't feed Christ, they are like victims of the circumstances. Si ndio eh? Wapendwa, hizi nyakati za mwisho. Kwa hiyo nani amekwambia nyakati za mwisho ni za hatari kwa mwamini? Ndugu, tujiandae. Juzi nimeangalia TikTok, watu ambacho wana search kuhusu mimi ni unyakuo. Eti shemeji Melayeki unyakuo. Yaani nimecheka sana. Wanatafuta sehemu gani nilifundisha unyakuo. Nikajua sasa hivi watu wanaogopa kunyakuliwa. Maana hawana uhakika kama watafanya nini? Wananyakuka. They're not sure if they are rapturable. Kwa wanatafuta assurance, na ili wapate assurance wakaanza kumtafuta nani? Mtumishi mmoja hapo anaye kidogo anachambuaga maandiko. Akakuta na mimi sijachambua unyakuo. Wewe muamini Yesu kwanza, utanyakuka. Sawa eh? Kama umemwamini Yesu Kristo, una roho wa Mungu, unafanya nini? Unanyakuka. You are rapturable. Tuishie kwanza hapo. Ila kama huna uhakika na kazi aliyofanya Yesu, haunyakuki. Sasa kunyakuliwa ni nini? Ni kitu kingine. Vinyakuo vingine vinachekesha kweli. Kwa hiyo when you feed about Christ, you grow into his likeness. Kwa anakuwepo mtu Tanzania anayefanana na Kristo au anayekuwa kila wakati, the tape measure, the kipimo, the standard is to be more like Christ. Kwa wanafunzi ni pale ambapo watu wanafundishwa yale ambayo Kristo anataka wafundishwe ili wamfananie yeye. So you become what you eat. Kumbuka alisemaje? Mkawafanye mataifa kwa wanafunzi. Akasemaje? Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Kwa Kwa swala la msingi, if I'm a pastor, najiuliza hivi haya ninayoyafundisha ndio Yesu alichowaambia watu wafundishwe, alichosema wafundishwe? So I check my notes kama Yesu aliamuru nifundishe hacho ninachokifundisha. Namba mbili, naangalia kama mitume walifundisha the same pattern. Kwa sitaki kutofautiana na nani? Na Petro, na Paulo, na mitume wengine. Kwa sababu gani? I was not there. Yesu ndo amewapa madesa. Natakiwa ni copy notes za mitume, nichukue pattern ya mafundisho yao, ili mwisho wa siku watu hao wawe kile ambacho Yesu alisema watakuwa. Tuko sawa eh? Tuko sawa eh? Hiyo ni moja. Lakini mimi kama mwanafunzi ambaye nimeanza kujifunza najiuliza, what am I feeding? Is it Christ, is hii material unayokula, will it produce Christ-like character? Ni Yesu anafunuliwa kuanzia kwenye ufahamu wangu? Je, nakuwa kumwelekea Kristo au nakuwa kuelekea vitu vingine? Ni maswali ya msingi ambayo tunajiuliza before you engage in discipleship. Sawa eh? Before you engage in discipleship. Kwa lengo la kanisa la mahali ni kuhakikisha kila mtu anaelewa. Let me say something kabla sijamaliza. Unajua kama kwenye kanisa la mahali tuko makini na discipleship, huwezi kuwa na mtu ambaye amekaa miaka 5 kanisani ambaye hawezi kudefend wokovu. Huwezi. Huwezi kuwa na watu ambao ana miaka 30 kanisani ila akimleta mfanyakazi pale kutoka sijui mkoa gani, sijui kwa nini wafanyakazi wengi wanakuwa na mapepo. Nimeshuhudia hiyo mara nyingi. Akimleta mfanyakazi amemtoka porini, labda sijui ana uchawi kwa mwingi sijui. Alafu akifikisha tu nyumbani sasa, piu, ameanguka pepo. Mchungaji, apostle, naomba maombi yenu. Nini? Kuna mtu kaanguka hapa mapepo. Muombeeni. Mtumishi anasema weka loudspeaker. Nyumba ina Wakristo 1, 2, 3, 4, 5. Eti apostle yuko kule. Anapiga simu Kimara, inawekwa loudspeaker. Pepo toka. Hilo kanisa sitaki kusema na nini, lakini ilitakiwa, that's the smallest activity ambao Wakristo walitakiwa kufanya, kukemea pepo. The smallest activity. Hivi unajua wanafunzi wake Yesu aliposhindwa kutoa pepo aliwaambiaje? Nitakaa nanyi hata lini? Maana yake alitegemea after some time hiyo iwe activity yao, na alipowatuma baadaye alisemaje? Toeni pepo. Ndio cha kwanza inatajwa, toeni pepo. Inasemaga hivi, cha kwanza Mkristo anatakiwa kuzoea ni kutoa pepo. Nenda tu mdisturb shetani. Toeka. Kwenda. Fukuze tu. Yaani mtu akwambie, huyu nahisi na mapepo. Yeah. Kaa hapa. Pepo toka. Haraka sana. Unaanza kuapply authority hapo. Sasa Wakristo wakisikia mtu ana pepo, anatafuta milango ya kukimbia. Umeelewa eh? Anatafuta milango ya kukimbia. That's activity hiyo tu test mamlaka alionayo katika Kristo. Kwa nini? They don't know who they are in Christ. Hawajui wao ni nani katika nini? Kristo. Kwa hawawezi kutembea katika mamlaka nani? Kristo, kwa sababu hawakui kumwelekea nani? Kristo. Bwana asifiwe. Lisa, mtu akitoka akianguka na pepo anafanyaje? Sasa Mungu ndo nini hapa kunijaribu? Kwa kweli. Wewe unajua mimi Bwana mimi siwezi kuweka mikono kukemea pepo. Lakini practically every believer has to grow into likeness of Christ. Sawa eh? Si ndio? So you become more like him as you feed right food. Sawa eh? Sio kwenye identity yetu, lakini kwenye nini? Mwenendo wetu. You express him more. Huo ndo ukuaji wa kiroho. Ukuaji wa kiroho practice ya kwanza nini? We become what? Wanafunzi. Bwana nimalize kwa kusema maneno haya. Kila mwamini anatakiwa kuwa mwanafunzi, akae chini ya mwalimu, aelekezwe hatua kwa hatua kumfahamu nani? Sana mwana wa Mungu, yaani nani? Kristo. Tukasemaje? Kwa hiyo kanisa la mahali linatakiwa kuwa mahali pa mafunzo. You remember that? Sio kusanyiko la kijamii, sio social gathering. Unajua tayari tuna social gathering za kutosha eh? Mnajua hizo au hazijatosha? Wakati tunaanza darasa hili, kuna mtu mmoja wakati anajitambulisha akasema, na sijui kama bado yupo, Ajaji. Alisema kwa sababu hamtamkumbuka nitamsema. Alisema, when I praise Jesus, I'm in this class because I wanted a group of Christians so that I can have new friends. I said, yeah. Sijamwambia chochote kwa kweli. Hivi anataka aongeze cycle ya watu. Alafu anakuja hapa. Hamna social thing. Hapa nini? Maandiko yanachambuliwa. Wiki ya kwanza, wiki ya pili ya kuonekana kwa kweli. Au ni Lisa? Okay. Ungeshaondoka. Kwa hiyo ni mahali pa nini? Mafunzo. It's not a social club. Haina maana Wakristo hawawezi socialize. Tuna socialize kwa sababu tuna activity nyingine bora. Umeelewa maana yake? Ni sawa na kusema hivi, target, mfano ndoa. Target ya kuoana sio nini? Sio kaa pamoja. Ni hilo lengo ndo linafanya mkae pamoja. Ole wenu msipojua lengo. Na sitaki kuendelea baada ya nini hapo mpaka huko mbele. Sasa kwa hiyo wanafanyaje kwenye kanisa la mahali? Watu wanafundishwa kisha wanawezeshwa kufanya nini? Kuwafundisha wengine. Hiyo ndo essence ya wanafunzi. Tunasemaga hivi, cycle ya wanafunzi haijatimia mpaka yule anayefanyiwa wanafunzi ameanza kuwafanya wengine kuwa wanafunzi. So you learn so that you can teach. Sio, lengo la kujifunza sio kufundisha, basically ni kujua. Lakini as a byproduct ya kujua ni kufanya nini? Ni kufundisha. Huwezi kujua sana na usifundishe. Si ndio eh? Kama huwezi kufundisha maana yake hujajua. Si ndio? Output of knowing is ability to teach. Itatokea tu. Pamoja na kwamba itakuinfluence wewe, lakini as a byproduct you can explain your salvation. Ndio maana nimekutana na watu ambao they never thought to be pastors and sasa hivi ni wachungaji. Unajua kwa nini? Umewafundisha wakaelewa kiasi kwamba they can teach, wakajikuta wamekuwa wachungaji. Just by teaching. Unampa mtu anamuelezea, anamuelezea, anaenjoy. Unajua ukiwa unajua eh? Unajua kielele cha kujua. Yeah, ukijua kwamba unajua ni tofauti na ile anasema hivi sasa naenda kuhubiri mtaani. Hivi akiniuliza jehanamu iko wapi? Hivi najibuje? Hivi akiniuliza, umemaliza hizo hivi, unakuwa na ujasiri sana. Umeona eh? Inaongeza mazingira ya kuwa na ujasiri. Kwamba sasa imagine unaenda kuhubiri, au unasema asije akauliza swali hapa. Hiyo tayari inakutoa upepo. Umeona eh? Kwa hiyo unaenda unamuongelesha mtu kwa vituo, unaweka vigingi, usitokee huku, usitokee huku, usitokee huku. Lakini kuna umuhimu mkubwa wa kuelewa. Kwa hiyo kazi ya msingi ya kanisa la mahali ni nini? Ni wanafunzi. Unaona? Kama kanisa la mahali alikuandae kufanya wanafunzi, ni sawa tu kusema hauko kanisa sahihi. Nasema hivi, kama kanisa la mahali halikuandai kuwafanya watu wengine kwa wanafunzi, hauko mahali sahihi. Uko kwenye kusanyiko lakini sio sahihi. Kwa nini? Halitembei katika utii wa agizo kuu. Kwa hiyo you are living in a rebellious church. Pastor Chris, mwalimu wangu wa neno la Mungu, anasemaga hivi, anaheshimu sana watu ambao wanaenda uinjilisti na kutrain wengine kwenye madarasa. Anasemaje? Hawa watu tunaweza tukatofautiana mambo mengi, lakini angalau wanatembea katika utii wa neno la Mungu. Unajua kuna mtu ambaye anatii lakini mwenye kasoro, lakini kuna mtu ambaye hatii hata kama anaonekana anajua. Ina maana gani sasa? Umeelewa? Umeelewa? Kwa mtu ambaye anajua na hatii ni afadhali mtu ambaye hajui sana lakini he is obeying, anafanya evangelism and discipleship. Tuko sawa eh? Tuko sawa? So ni muhimu kujua ya kwamba yale mambo ambayo Yesu alitaka tujifunze, kanisa linafundishwa vizuri. Waamini wanafundishwa namna ya kusoma maandiko, wanafundishwa namna ya kutafakari neno, namna ya kuomba, namna ya kuhubiri, namna ya kuwafanya wengine kuwa wanafunzi, namna ya kutii neno la Mungu na kutii maagizo ya kanisa la mahali, namna ya kutoa, namna ya kuenenda katika upendo na mambo mengine yanayofanana na hayo. Tuko sawa eh? Kwa swala la msingi wakati wote tunatakiwa kujiuliza, je, Niko mahali sahihi kwa ajili ya kukua. Nina mtu anayenielekeza na kunionya ili niweze kukua. That's the basic question every believer must ask. Kwa kusema hayo, tunaweza tukamaliza hapa leo. Amen. Tunaweza kumshukuru Mungu, eh? Baba, tunakushukuru kwa kutupa nafasi ya kujifunza habari za wanafunzi na kutuonyesha umuhimu wa wanafunzi katika ukuaji ili tuweze kufanania wewe. Tunaomba na kupokea kwamba hayo maneno tu tuliyosikia kuburudisha fahamu zetu, lakini maneno hayo yanakuwa chachu, yanakuwa mafunuo, yanakuwa revelation, yanaweza kuleta mwenendo sahihi kwa ajili ya kuimarika sisi na hatimaye kuimarisha wengine. Katika jina la Yesu, kila mtu aliyesikia na atakayesikia ujumbe huu anasaidiwa na nguvu za Mungu kutembea katika uhalisia neno hili ili iweze kuzaa matunda katika maisha yake, ili mwisho wa siku akuwe na yeye na kumfanania Kristo katika mambo yote, katika jina la Yesu, amen. Bless you guys. See you next Thursday.
Hello rafiki, natumai umekuwa na darasa jema sana na umejifunza mambo mengi kwenye episode hii. Mwisho wa episode hii ni mwanzo wa episode nyingine. Tukutane tena wiki ijayo. Endelea kuwa baraka na sehemu ya familia hii. Like, subscribe, share content hii na mtu mwingine ili nawe umbariki mtu mwingine. Barikiwa sana. Tukutane wiki ijayo. Amen.